Ingia. Habari yako?
Mi habari yangu nzuri sana, ila mi nimekuja hapa nahitaji kodi yangu niondoke.
Ah, unajua nini mzee? Yaani hapa niko vibaya kweli kweli yani. Kama vipi ungenicheki hata wiki ijayo kidogo, maana wiki hii siko vizuri kabisa.
Ah, hiyo haiwezekani. Yaani miezi 3 imepita yote hiyo, na hivi bado unataka kunipiga kalenda. Hiyo haiwezekani.
Ah, naomba nivumilie mzee. Mimi na imani wiki ijayo mambo yote yatakuwa sawa.
Ngoja tuone hiyo wiki ijayo.
Ah, leo nimevunja kabati leo. Oh, dada, habari yako?
Nzuri tu, sijui wewe.
Ah, mimi niko vizuri tu. Je, naweza nikakutoa out kidogo? Japo tupate kuongea.
Ah, sawa tu.
Ah, je, ni chakula gani utapenda nikuagizie?
Chochote tu, mi nitakula.
Basi sawa. Hey, waiter.
Oh, kumbe hapa ndo nyumbani kwako?
Kabisa kabisa, hapa ndipo nyumbani kwangu. Vipi, unapaonaje?
Pazuri tu.
Huyu nani tena? Oh, kumbe ni wewe mzee. Shikamoo.
Mi sitaki shikamoo yako. Mi nataka hela yangu niondoke zangu. La sivyo leo toa vitabu vyako vyote nje uondoke zako.
Vipi tena, mbona kuna makelele?
We ni nani na unafanya nini nyumbani kwangu?
Ha, kumbe hii sio nyumba yako.
Mi sielewi. Mi nataka kodi yangu. Nyewe kama hamna kodi yangu, fungeni milango vyenu vyote mrudi kwenu huko. Dar es Salaam inawashinda mnang'ang'ania.
Ah, mzee, mbona sasa tunaharibiana? Wewe hujui kama huyu demu wangu kusoma hujui hata picha uoni mzee.
Ah, kama wewe unataka wewe mwambie huyo demu wako. Kuna kule nyumbani kwangu kuna shuka moja ambalo kila nikilinyoosha halinyosheki, kila nikilionyesha halinyosheki. Sasa kwa kuwa yeye ni wa kike, akilinyoosha mara moja tu ananyooka, alafu sisi tutakuwa tumemalizana. Alinyooshe mpaka asubuhi.
Ah?